Ni bifu zito linaloendelea baina ya msanii Billnass, Billnass, msanii mkali kabisa wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na msanii Nay wa Mitego, Nay the True Boy TZ. Na hii ni kwamba baada ya msanii Billnass kufunguka chanzo cha kutoelewana na msanii mwenzie Nay True Boy kupitia kipindi cha Planet Bongo, msanii Nay wa Mitego amejibu kile alichokisema Nenga kwenye klipu iliyopostiwa katika ukurasa wa East Africa Radio. Hii ni taarifa kubwa sana kwa wewe ambao unafuatilia masuala mazima ya burudani. Billnass alisema kwamba anasema msamaha wake au iliwanyamalize yeye na Nay wa Mitego, inabidi amuulize sababu nini iliyofanya afanye yale yote aliyofanya aende jela. Bwana, sasa hapa moto umekuwa mkubwa kwa sababu baada ya hapo official Nay wa Mitego amekuja kumjibu Billnass kwa kumwandikia waraka. Na habari hii inaeleza kwamba msanii wa Bongo Flava Tanzania Nay True Boy amemjibu Billnass baada ya msanii Billnass kuulizwa swali ni kitu gani kilifanya yeye kutokuwa na ukaribu na Nay wa Mitego, ambapo Billnass amejibu kwa kudai kuwa kuna tukio lilitokea Nay akawa anashinikiza kwa mamlaka husika ili yeye aende kufungwa jela. Kupitia video hiyo, msanii Nay wa Mitego amekuja kwenye comment section na kutoa ujumbe unaosemekana hivi. Slide mbili hiyo inasema kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trending kwa style yoyote ili ye aache nikupe anachotaka, na wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukuandamiza wewe kwenda jela? How? Wewe ni nani? Mgande Nandy hivyo hivyo ili usije ukaendelea na udokozi. Bana, hii ni kashfa kubwa sana. Nay wa Mitego ameamua kumpatia Billnass akisema kwamba yeye ni mwizi na aendelee kumganda Nandy ili aendelee kuacha tabia ya udokozi. Hiyo ni taarifa imeelezwa na mimi nikasema kukupa hii ya moto. Mimi naitwa Abraham 255 kutoka Bongo5 TV.